Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuipata fursa hii kwa ndugu zangu wawili, mimi na Sheikh Kidago ni mtu na kakake, mimi na Ustadh Samir vile vile ni mtu na kakake. Usia wangu kwa bwana harusi, Allah Allah, swala alfajiri usiiwache. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Musa Faki, tafadhali, angalau dakika chache. Sheikh Musa Faki kutoka Madrasa Tujamia inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila rashad almursal ila kafati alibad wa ala alihi wa atba'ihi ila yawmi tanad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimepewa nafasi nizungumze. Alhamdulillah, mimi nitazungumzia aya aliyoisoma msomaji wetu wa Qur'an pale alipoanza kwa kusema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake. Lakini tuitazame hii aya, haikusema rijalun qawwamuna ala nisa, imeanza arrijalu kwa maarifa, si kwamba watu wote itakuwa ni rijali. Unaelewa? Kwa hiyo kuna wengine itakuwa si rijali. Sasa nawaomba baba harusi wa mke na wa kiume muwe ni rijali. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyinyi ndio wenye uwezo wa kuisimamisha ndoa. Sasa hivi ndoa zetu nyingi zinavunjika kwa kukosa usimamizi. Unaona hafla kama hii, watu wametoka sehemu mbalimbali, halafu je, uambie watu wale kijikosa kidogo tu wameachana, kijikaratasi tu, yaani hawathamini. Bwana harusi asikie bwana, hawathamini kwamba watu walivunja shughuli zao, wakavunja muda wao, wakapoteza wakati wao, mpaka wakawakusanya watu. Yaani kwanza wao wenyewe kwanza, mpaka tukafika hapa. Na kuhusia Allah Allah fi nisa fa innahunna amanatu indakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Sheikh Musa, tunakushukuru kwa kutuhusia sisi wazazi mpaka hawa vijana wetu ambaye leo tukakabidhi majukumu. Ndugu zangu, tumefika mwisho na nimetaja hapa viongozi wa kiroho, lakini pia tunao viongozi wengi wa kiserikali na tuna wataalamu wa fani mbalimbali, viongozi wa serikali wakiwemo watumishi katika ofisi ya Rais wapo hapa pia. Hatuna haja ya kuwataja mmoja mmoja majina, lakini tu wajue kwamba tunatambua uwepo wao.
Wote watumishi wa serikali na wote wataalamu wa fani mbalimbali. Natambua uwepo wenu. Ni maneno yale yale niliyosema kwanza kwamba tukianza kutambulisha kila aliyepo, basi itakuwa ni hadhara nyingine mpaka alfajiri ya kutambulisha waliopo tu. Ngaji wa mwisho kabisa tufungie mlango wa kutambulishwa, tunaye hapa Haji Lutu, mmoja katika wapenzi wetu wakubwa sana. Haji Lutu yuko kule Dar es Salaam akitokea sehemu za kule Baura Kondoa, yuko pia hapa. Ndugu zangu, shukrani zimeshatangulia tayari, lakini pia nawaombeni tena mpoteze dakika nyingine tena, maana zile zilizotangulia sio za kupoteza, zile zimetumika vizuri, lakini hizi zinaweza kuwa za kupoteza. Nawaombeni sana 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 msipoteze. Msubiri kidogo Shekhe, kabla ya yote tutilie dua inshallah.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه. لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وإحسانا وجودا وامتنانا. اللهم بارك لنا في أولادنا، اللهم بارك لنا في أزواجنا، اللهم بارك لنا في أعمالنا، اللهم بارك لنا في أعمارنا، اللهم بارك لنا في أوطاننا، اللهم بارك لنا في منازلنا، اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا، اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا، اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.